Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mleponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yawekeza zaidi ya bilioni 40 kuboresha huduma za saratani ORCI. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Jafo azitaka taasisi za uwezeshaji biashara zilizo chini ya wizara hiyo kutokuwa kikwazo kwa wafanyabiashara. Na katika habari za kimataifa, mafuriko na maporomoko ya ardhi ya Kashmir yawaua watu 60. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie mkoani Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kuwa serikali kupitia taasisi ya saratani Ocean Road RSI imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 40 katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya matibabu ya saratani pamoja na kusomesha wataalam, ikiwa ni juhudi za kuinua mapambano dhidi ya saratani nchini. Taarifa inayosomwa hapa studio na Mohamed Jamal inafafanua zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kuelekea maadhimisho ya miaka 30 ya ORCI na ufunguzi wa tovuti pamoja na kongamano la kimataifa la saratani, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Dr. Diwani Msemo amesema uwekezaji huo ni uthibitisho wa dhamira ya serikali katika kuokoa maisha ya Watanzania kupitia upatikanaji wa huduma bora za kisasa na zitakazokidhi mahitaji ya sasa na ya tiba ya saratani. Aidha, ameeleza kwamba maadhimisho hayo yatakayoongozwa na kauli mbiu isemayo safari ya miaka 30 ya kuboresha huduma za saratani yataambatana na kongamano maalum litakalowakutanisha washiriki wapatao 600 wakiwemo watunga sera, mashujaa wa saratani, wataalamu wa tiba na mionzi kutoka ndani na nje ya nchi.
Vita dhidi ya janga la saratani sio vita vya mtu mmoja, sio vita vya taasisi ya saratani ya Ocean Road, hapana peke yake. Na ndio maana serikali ikaanzisha mpango mkakati wa National Cancer Control Strategy wa kudhibiti saratani Tanzania, na kutokana na mpango huo imeweza kuanzisha kituo cha saratani KCMC, kituo cha saratani Bugando, UDOM nani Benjamin Mkapa tunavyoongea nawe sasa hivi, nilikuwa kule juzi, ujenzi unaendelea vizuri. Ikifika mwezi mwishoni mwa mwaka inawezekana kile kituo kikawa kimekamilika, na wiki ijayo kitawekwa jiwe la msingi na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mbeya tunajenga kituo cha saratani ambacho kinajengwa na serikali kupitia taasisi ya saratani ya Ocean Road na kitasimamiwa na taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana serikali imefanya kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa awamu ya sita wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Aidha, kupitia kongamano hilo litakalofanyika jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano JNICC Februari 4 hadi 6 mwaka 2026, wadau watajadili mada mbalimbali ikiwemo mikakati ya kudhibiti, kuzuia na kuboresha tiba ya saratani. Kwa upande wake, mwakilishi kutoka Wizara ya Afya Dr. Asha Mahita ameeleza kwamba serikali imefanikiwa kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwenye sekta ya afya, hivyo kuchangia nchi kupokea wagonjwa kutoka nje ya nchi.
Tunaonyesha tulipotoka, tulipo, tunapokwenda. Kwa hiyo kuna vitu vingi katika sekta ya afya vimeweza kufanyika. Tunataka ndani watu wavifahamu zaidi na hata hao wa nje watakaokuja waweze kuvifahamu zaidi. Ukiangalia nyuma hata kwa kitakwimu, saratani watu walikuwa wanakuja kutibiwa hapa katika stage 3, stage 4. Na kati ya watu 100,000 takriban watu 68 wanakuwa na viashiria vya saratani. Lakini kutokana na mikakati ambayo serikali imefanya, tumeweza kugundua mapema na tukawapatia wagonjwa matibabu mapema.
Tangu kuanzishwa kwake, ORCI imeendelea kuwa chanzo cha matumaini kwa wagonjwa wa saratani kwa kutoa huduma za kibingwa zikiwemo tiba, shufaa, mionzi na upimaji, huku ikiwa imetengeneza wataalamu 90 wa magonjwa mbalimbali ya saratani nchini.
Asante sana Mohamed Jamal kwa taarifa hiyo. Tanzania kupitia tume ya TEHAMA nchini ICT imesema Tanzania inahitaji zaidi ya wataalamu 10 kila mwaka ili kukabiliana na changamoto ya uhalifu mtandaoni hususan unaotumia akili unde. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Goodluck Msola.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kuhitimisha mafunzo kwa wataalamu 33 kutoka nchini Tanzania, mafunzo yaliyotolewa kwa siku 5 na taasisi ya mtandao kutoka Korea, Wakishirikiana na Tume ya TEHAMA nchini Tanzania, mkurugenzi wa Tume ya TEHAMA nchini ICT Dr. Nkundwe Moses Masaga amesema watahakikisha wanashirikiana wadau mbalimbali wakiwemo wa kimataifa na kitaifa katika kuzalisha wataalamu hao ili waweze kuendana na kasi ya nchi katika kujenga uchumi wa kidijitali.
Mafunzo kama haya yataendelea kuwepo katika sehemu mbalimbali kwa sababu ile eneo la usalama wa mtandao lina mambo mengi. Hii mafunzo ambayo yalianza Jumatatu yamegusa sehemu ambayo inahusiana na kufanya uchunguzi wa taarifa za kidijitali au maudhui ya kidijitali ambayo yanatolewa sehemu mbalimbali siku hizi katika mitandao ya jamii na hata ukikuta kama kuna kompyuta wanataka kuifanyia uchunguzi. Kwa hiyo wataalamu wamepata ujuzi mpya wa mambo haya. Mahusiano kati ya Tume ya TEHAMA na taasisi ya KISA ya Korea Kusini yanaendelea. Tunagusa maeneo mbalimbali ya mambo ya usalama mtandao na tuna uhakika kabisa tutajenga idadi kubwa ya watu wenye uwezo mkubwa katika eneo hili.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Biashara nchini Dr. Godwill Wanga amesema kuwa katika sekta binafsi wana uhitaji mkubwa wa wataalamu wa masuala ya usalama mtandaoni, hasa kutokana na mwelekeo wa dunia ambao unahitaji maendeleo ya teknolojia, na wanaamini mafunzo hayo watawasaidia kwa kiasi kikubwa katika kufikia uchumi wa kidijitali.
Sasa hivi mafunzo haya yalikuwa ni kutujengea uwezo, na kwa ujumla ni kwamba tulikuwa tunajengewa uwezo kujua kwamba ni vitu gani hasa vinavyotakiwa katika kuhakikisha mifumo yetu inakuwa salama lakini utaratibu uliopo ni kwamba tutafanya utaratibu sasa wa kuwafundisha watu wa sekta binafsi na pia watu wa sekta ya umma ambao kwa namna moja au nyingine wanatumia mifumo kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba mifumo iko salama na uchumi wa kidigiti kweli unajengwa katika hiyo mifumo ambayo ni salama.
Nao baadhi ya wataalamu wa masuala ya usalama mtandaoni wakizungumza mara baada ya mafunzo hayo kuhitimishwa, wameshukuru kwa kupata fursa hiyo, huku wakiomba serikali kuendelea kushirikiana na wadau binafsi katika kuimarisha mafunzo hayo kuanzia ngazi ya chini.
Hizi changamoto zipo na hata nyinyi najua hapo mara nyingi mnapotea zile taarifa za watuma kwa namba hii. Hasa kabla ya haya mafunzo ilikuwa ukipata hiyo taarifa unaenda kutafuta hiyo namba ni ya nani, unamkamata huyo mtu, unamshikilia huyo, lakini huna uthibitisho hasa kama ni yeye. Usikute ni imeibiwa tu taarifa yake binafsi, mtu mwingine katumia kutengeneza line afu kafanya tukio. Lakini kwa hivyo unaweza ukatrace kabisa, unajua hii imetoka kwenye simu fulani imeenda hapa. Ukichukua ile simu, hata kama alifuta ile message au vipi, kwa haya mafunzo tulivyofundishwa unaweza ukaitrace kabisa, ukajua ilifutwa sehemu hii ya simu, tarehe hii, ilitengenezwa hii, ilitumwa hivi. Kwa hiyo ni mafunzo ya msingi sana kwamba yatatufungulia zaidi wigo wa kutambua haya matukio kwa undani zaidi na kuwa na uthibitisho zaidi wa jinsi haya matukio yametokea na kuwashikilia watu wahusika wenyewe kabisa kuliko kuframe watu wengine ambao usikute hata sio ni wao, ni taarifa zao tu ziliibiwa.
Kwenye taasisi za kifedha tunapata mashambulizi makubwa na ya teknolojia ya hali ya juu, kwa sababu hela ni hela tu, kama unavyojua hela ya Tanzania ni hiyo hiyo inahitajika kokote. Kwa hiyo huku benki kwa kuwa ni kuna mambo ya hela, unakuta watu wengi wanavutiwa sana kuja kufanya hayo mashambulizi. Na yanatoka sehemu tofauti tofauti, kwamba sio lazima mashambulizi yanayolenga benki ya Tanzania yatakuwa yanatokea Tanzania tu, hapana. Tunaona watu tofauti tofauti kutoka mataifa mbalimbali mpaka nje ya mabara wanakuwa wanatuwinda sisi. So ni tunaweza kuona jinsi wenzetu wame advance kwenye teknolojia, ndivyo hivyo hivyo na mashambulizi yao yanakuwa wame advance. Na hata sisi tunaona jinsi gani Mtanzania anaweza kujifunza kitu ambacho mzungu anakijua sasa hivi, Watanzania nao wanavijua na Waafrika kwa ujumla.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wananchi wa kijiji na kata ya Lwamgasa wilaya ya Geita wamevamia na kuchoma miti katika shamba la miti la Lwamgasa wakiharibu jumla ya hekta 213 zenye thamani ya shilingi milioni 265 pamoja na kuharibu ofisi ndogo ya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Tukio hilo limetokea Agasti 13 mwaka huu majira ya saa 7 mchana, ambapo kundi la takribani wananchi 300 walivamia shamba hilo na kuanza kuharibu mali zilizokuwepo wakidai kunyanyaswa na askari wa TFS. Baadhi ya wananchi waliozungumza na vyombo vya habari wamedai wamekuwa wakionewa kupigwa na kudhulumiwa mali zao pindi wanapokamatwa kwenye maeneo ya shamba hilo.
Ya vurugu ya leo ni ukatili wa maliasili. Nadhani wakazi wa Rwamgasa ni waelewa sana, lakini kilichopelekea wao hawajengi urafiki na wakulima. Wao ni maliasili, hawajengi urafiki na wakulima. Ina maana ni wakali, wanapokuona wanakukimbiza na kulazimisha kukuzuru.
Nafikiri nasikitika sana kwa tukio kama hili ambapo tulikuwa hatujawahi kuona tukio kama hili. Shida ni hawa wahifadhi hawa maliasili.
Umri wangu, watoto kama wale wakumbuke na wao walitoka kwenye umri kama huo. Ni maumivu makubwa sana mimi kujitolea mimi na ambaye watoto ni wadogo wadogo waliniumiza pakubwa, wao hawana mioyo. Hebu wajitahidi na wao kuwa na mioyo kama za wale, kama walivyokuwa wamelelewa wakiwa watoto.
Mwenyekiti wa kitongoji cha CCM katika kata hiyo, Bahati Izugumya, amethibitisha kutokea kwa uhalifu huo.
Uharibifu uliofanyika kwenye ile ofisi ni tuseme ni dirisha ambalo limeng'oka, lakini pia kulikuwa na mikaa. Hii mikaa ni mikaa ambayo wananyanyaswa wananchi, wanafata kwa ajili ya kuchukua kuja kupikia, wananyang'anywa ile majunia yanatunzwa pale, na kulikuwa na mabaskeli ambayo yamekamatwa yakatunzwa pale ambayo ni ya wananchi, na wenyewe wananchi baada ya zile vurugu wameamua kuchukua baskeli zao. Kwa hiyo ni mali ambazo zilikuwa za kwao, lakini ile ofisi kitu kilichoharibika labda ni dirisha na mlango na sehemu zingine ya mabati ambayo imebonyea bonyea baada ya kuanza kushambulia. Lakini baada ya kufika niliwazuia wananchi, wakawa sikivu, wakawa wametulia.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamishina msaidizi mwandamizi wa hifadhi kanda ya Ziwa Leblontine Mgie amesema askari watatu wa TFS wamejeruhiwa kwa silaha za jadi na wanaendelea kupatiwa matibabu.
Sasa huu ni uhalifu kwa kweli, naita ni uhalifu, na sisi taasisi pamoja na jeshi la polisi, kwa kushirikiana na jeshi la polisi tutahakikisha kwamba wale ambao wamehusika kwa kweli wanachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu wamefanya uharibifu mkubwa sana. Katika sakata hili waliweza kuwajeruhi askari wetu watatu. Kwa askari hao bahati nzuri walikimbizwa wakati kwenye tukio la mwanzo kabisa walivyoanza kufanya uharibifu huo, waliweza kuwajeruhi kwa mapanga na silaha za jadi, tuseme silaha za jadi, askari wetu watatu, na wameweza kupatiwa matibabu na wanaendelea vizuri.
Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi mkoani Geita, watu 50 wanashikiliwa kwa tuhuma za kuhusika na uvamizi huo.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imefikisha idadi ya wagombea 18 ya kuwapa fomu za uteuzi wa wagombea urais wa Tanzania katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Josephine Kaponya ana taarifa zaidi.
Mgombea wa kwanza kufika ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi zilizopo Njedengwa jijini Dodoma leo hii ni kutoka chama cha UDP Bi Saumu Hussein Rashidi, aliambatana na mgombea mwenza wa kiti cha makamu wa rais Bwana Juma Hamisi Faki. Baada ya kukabidhiwa begi la fomu hiyo, wamezungumza na waandishi wa habari kuhusu vipaumbele mara baada ya kuchaguliwa na wananchi kuongoza nchi.
Kama chama tumejipanga kutekeleza yale yote ambayo yanapelekea kuondoa changamoto za kwenye maendeleo. Lengo kubwa la chama chetu kuomba ridhaa ya wananchi wa Tanzania ni kuwainua wananchi wanyonge, kama ambavyo sera yetu ya kuwajaza watu mapesa tumekuwa tukiiongea muda mrefu. Hakika kwa hatua hii ya kwenda kwa Watanzania, tunaamini kabisa Watanzania wanaweza kufanya maamuzi, kwani ni haki yao ya kikatiba.
Kila chama kinaendelea kunadi sera zake na kutaja vipaumbele pindi tu mgombea atakapobahatika kuchaguliwa na wananchi kuwa rais wa nchi baada ya uchaguzi mkuu kumalizika. Lakini mgombea kiti cha urais kupitia chama cha NCCR Mageuzi Bwana Haji Ambari Hamisi akiwa na mgombea mwenza wa kiti cha makamu wa rais Evelyn Wilbard Munisi, nao wameeleza nini watafanya kwa wananchi baada ya kuchaguliwa.
Katiba ya Rioba hii pendekezwa, tutaifanyia amendment kwa mambo ambayo kwa yamejitokeza sasa na mambo ambayo kwa tunaona kwamba yamepitwa na wakati. Kwa hiyo hii tutakwenda nayo. Kwa yanatuongoza, tutakwenda nayo kila siku. Ni maadili. Sasa nchi imekosa maadili. Watu hawana maadili. Sheria zipo, lakini mabaya yanajengwa mitaani. Sheria zipo, vituo vya petroli vinajengwa mitaani. Sheria zipo, wala hawakatazi. Kwa sababu tu mtu anajiona kwamba yeye ana mamlaka fulani, anaweza kwenda kwa fulani akamuomba, anakubalika. Kila mmoja sasa hivi anafanya anavyotaka.
Anaweza kukaa na mkewe akagombana, kesho akatunga nyimbo, na nyimbo hiyo inatua kwenye mitandao, nyimbo hiyo inatua kwenye vyombo vya habari tena vya serikali. Sisi ni walevi, tunakesha baa, ni walevi. Na nyimbo hizo zinaimbwa kila siku kwenye vyombo vya habari. Watoto wanarithi nini? Maadili gani hayo?
Kwa upande wake, mgombea kiti cha urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Joelson Mpina akiwa ameambatana na mgombea mwenza Bi Fatma Abdul Habib Fereji amesema kuwa sasa bado wanaendelea kutafuta wadhamini, swala la vipaumbele watalizungumza siku zijazo.
Tutafika kwenye mikoa hiyo, tunaomba wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba lile takwa la kisheria tunalikamilisha, ili sasa tu qualify, tupate sifa zote zinazotakiwa kisheria kwa ajili sasa ya kupata uteuzi wa kuwa wagombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninajua Watanzania watajitokeza kwa wingi, na ninajua kwamba katika kujitokeza kwao kwa wingi huko hawatafuata mambo ya vyama. Watu wote watajitokeza kwa wingi kutudhamini ili mwisho wa siku tupate sifa zinazotakiwa kisheria.
Hadi kufikia sasa, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, Jaji wa Rufaa Jacobs Mwambegele amekabidhi fomu kwa wagombea wa vyama 18.
Waandishi wa habari nchini wametakiwa kuzingatia sheria na kanuni za uandishi wa habari za uchaguzi ili kusaidia jamii kupata uelewa sahihi unaposhiriki uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Mrisho Mapeyo.
Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mwenza wa kampuni ya Media Brains Absalom Kibanda katika mafunzo ya uandishi wa habari za uchaguzi yaliyotolewa na kampuni ya Media Brains kwa kushirikiana na kampuni ya CAS, ambapo amesema serikali imefanya mabadiliko na maboresho ya sheria zinazosimamia uchaguzi, hivyo ni muhimu kuzingatia sheria. Aidha, Kibanda pamoja na kuwataka waandishi wa habari kuzingatia sheria za uchaguzi, amesema ni muhimu pia kuzingatia sheria zingine za nchi, huku akisisitiza waandishi wa habari kuandika habari zilizothibitishwa na zilizohakikiwa bila kufanya upotoshaji na kutoegemea upande wowote.
Tumeamua kushiriki kama waandishi wa habari wazoefu kupitia taasisi yetu, kushirikiana na wanahabari wenzetu kukumbushana umuhimu wa kuzingatia sheria za uchaguzi, lakini pia sheria nyingine za nchi ambazo zinakwenda sambamba au zinatawala na kusimamia waandishi wa habari na vyombo vya habari wakati wa kuripoti uchaguzi, kwa sababu ni matarajio yetu kwamba vyombo vya habari na waandishi wa habari wanapaswa kuwa salama, wanapaswa kuzingatia sheria kabla ya uchaguzi kama sasa hivi tulipo, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Ndio maana sambamba na sheria hizo, Media Brains imekwenda mbali zaidi na kuwakumbusha au kukumbushana wanahabari sisi wenyewe kuhusu masuala ya msingi kuhusu usalama wa waandishi wa habari wakati huu wa uchaguzi, ili tuepuke vitendo vya kuumia, vyombo vyetu kufungiwa, kuadhibiwa au kupata matatizo yoyote wakati huu kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Kwa upande wake, Neville Meena ambaye pia ni mkurugenzi mwenza wa Media Brains amezitaja sheria mbili mpya zilizopitishwa na Bunge kuwa ni sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi INEC ya mwaka 2024 pamoja na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024. Hivyo amewataka waandishi wa habari kuzisoma pamoja na marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ili kuisaidia jamii.
Za karibuni ni kwamba Bunge lilipitisha sheria mbili na kufanyia mabadiliko makubwa katika sheria ya vyama vya siasa. Sheria hizi mbili ni sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, lakini jambo jingine ni sheria ya INEC, yani Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kabla hapo tulikuwa tuna Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Waandishi wa habari tunapaswa, tunapofanya kazi zetu, tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa kuna sheria zinazogusa uchaguzi ambazo nimezitaja na nyingine ambazo zinagusa uchaguzi lakini si katika muktadha wa moja kwa moja. Lakini kuna sheria ambazo zinatugusa sisi kama waandishi wa habari, maadili na miko yetu. Kwa hivi vyote kwa pamoja tuliona ni tuna wajibu wa kukumbushana kama waandishi wa habari ili tuwe katika meza moja.
Akizungumza kwa niaba ya waandishi wa habari walioshiriki mafunzo hayo, mwanahabari Janet Francis ameshukuru na kupongeza uwepo wa mafunzo hayo, kwani yamekuwa yakiwajengea uwezo na kuwakumbusha waandishi wa habari wajibu wao kwa taifa, lakini pia kuzingatia sheria.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo.
Katika kuhakikisha inaunga mkono ukuaji wa kidijitali ikiwemo matumizi ya mtandao nchini, kampuni ya mawasiliano ya Vodacom imeanza ujenzi wa minara katika mikoa mbalimbali ambayo awali ilikuwa ikikosa huduma ya mawasiliano ili kuwawezesha wananchi wa maeneo hayo kufurahia fursa za mtandao. Taarifa ya mwanahabari wetu Goodluck Msola kutoka Dar es Salaam inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kilele cha maadhimisho ya miaka 25 ya utoaji huduma nchini Tanzania, mkurugenzi wa biashara kutoka Vodacom, Brigita Shirima, amesema ufungaji wa minara hiyo utajikita katika teknolojia zote kuanzia 3G, 4G na 5G ili kuwafanya Watanzania kunufaika na fursa za mtandao.
Minara ambayo tumeanza sasa hivi, cha kwanza tuna minara ambayo ilikuwa na teknoloji ya 2G. Tunaondoka huko, tunataka tuende kwenye ulimwengu wa 4G. Kwa minara yote ambayo ilikuwa na 2G tunaipeleka 4G. Lakini cha pili, tuna minara ambayo ina teknoloji zote 2G, 3G, 4G na 5G, lakini kutokana na kwamba tuna wateja wengi, si mnajua kwamba sisi ni mtandao namba 1 Tanzania, ulikuwa umezidiwa. Kwa hiyo tunaongeza vifaa vya kuweza kuongeza capacity wateja wetu waweze kupata experience. Lakini vile vile kuna maeneo tulikuwa hatujafika, kwa hiyo tunaongeza zaidi minara kwa namna hiyo. Yeah.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa M-Pesa Epimaki Mbetene amesema pamoja na kuchangia katika ujenzi wa minara ya Vodacom kupitia M-Pesa imesaidia kuongeza ujumuishi wa kifedha kutoka 9% mpaka 76% za sasa, huku akiahidi kuendelea kuwekeza katika kutoa huduma kwa Watanzania.
Kikubwa tunajivunia kama Vodacom kwanza ni kuwaleta Watanzania ambao hapo mwanzo walikuwa hawapati kabisa huduma za kifedha kupata huduma za kifedha kupitia huduma yetu ya M-Pesa. Kama unafahamu, wakati M-Pesa inaanza, yani Watanzania ambao walikuwa wanaweza kupata huduma za kifedha wanaita financial inclusion ilikuwa ni kama 9% tu kupitia benki. Lakini sasa hivi ujumuishaji wa kifedha, huduma za kifedha kwa Watanzania uko kwenye 76%, na hii yote inachangiwa na huduma kama M-Pesa ambazo zimeweza kuwafikia watu karibia nchi nzima. Lakini sambamba na hilo tumeweza kutoa huduma nyingi ambazo zinatatua changamoto za kawaida za Watanzania. Leo hii kuna vikundi, huduma yetu ya vikundi inaitwa M-Koba ambayo inasaidia wamama kuweka hela kwenye vikundi vyao. Tuna huduma za mikopo kama Songesha ambazo zimerahisisha kabisa upatikanaji wa huduma za mikopo nchi nzima, kwamba kwenye simu yako uhitaji kwenda popote, uhitaji kuweka dhamana kitu chochote, unaweza kuanza kupata huduma za kifedha.
Nao baadhi ya wananchi wanaotumia huduma za mtandao wa Vodacom wamesema miaka 25 ya Vodacom imekuwa na manufaa hasa kutokana na huduma zinazotolewa ikiwemo uwekaji na utoaji wa fedha, huku akiomba kampuni hiyo kuendelea kuja na ubunifu katika kutoa huduma.
Miaka hii iliyopita awali kidogo ilikuwa tunasoma, lakini sasa hivi huduma zote zinapatikana. Kuna huduma ya Songesha kwa mawakala ambayo inasaidia kuwa push kwenye swala la commission, nani kwenye swala la float, na kuna issue ya nani ya wateja pia wamekuwa ni wengi, wanaweza kupush ile issue ya nani ya commission. Mawakala wanafanya kazi kwa usahihi kabisa bila changamoto aina yoyote.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa viongozi wa dini wana wajibu wa kuhamasisha vijana kujihusisha na masuala ya uchaguzi ili waweze kuchagua na kuchaguliwa, kwani siasa haiwezi kutenganishwa na maendeleo ya binadamu. Hazla Omari ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Haya yamebainishwa na viongozi wa dini mbalimbali wakati wa mafunzo ya kuwajengea uwezo vijana kwenye elimu ya uraia na masuala ya amani yanayofanyika jijini Arusha, ambayo yamewashirikisha vijana kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani.
Tunaangalia takwimu za sensa iliyopita 2022 inataja idadi kubwa ya vijana tulionao katika nchi, na kwa hiyo tunafikiri ni kundi ambalo ni vizuri likajengewa uwezo, kwa sababu ushiriki wao katika masuala ya haki za kiraia na masuala ya amani inakuwa iko chini. Kwa hiyo tunafikiri wajengewe uwezo, alafu ndipo waweke mpango kazi na kwenda kutekeleza katika kujengea uwezo vijana wenzao na kutoa elimu kwa jamii juu ya masuala ya ujenzi wa amani, utatuzi au usuluhishi wa migogoro.
Wajibu wetu kama viongozi wa dini kuhamasisha na kualika vijana kushiriki nafasi hizi za uchaguzi na kujihusisha na uchaguzi moja kwa moja, kwa sababu siasa haiwezi kutengana na maisha yetu.
Hivyo jukumu letu sisi viongozi wa dini ni kusimama na vijana katika kuwaelekeza utaratibu mzima wa jinsi ambavyo wanaweza kwenda katika uchaguzi Ukawa uchaguzi wa amani na upendo bila ya vijana kutumika katika kufanya vurugu kama jinsi tunavyoona katika nchi nyingine mbalimbali. Na vijana pia wameweza kujitambua, sio wao tu kuchagua, bali tumewahamasisha pia vijana kama wana nafasi ambazo wanaziona wanaweza wakagombea, basi na wao pia waondoe uoga.
Kwa upande wake, mratibu wa kamati ya dini mbalimbali Edmund Mutatoi anaeleza lengo la kukutanisha vijana hao kutoka makundi mbalimbali.
Dhima nzima ya kutambua haki zetu, wajibu wetu kama raia wa Tanzania, kwa maana civic education for peace, lakini vile vile kujifunza masuala mazima ya ujenzi wa amani katika nchi, kuvumiliana, ujenzi wa taifa na majukumu mazima ya sisi kama wanajamii au kama Watanzania katika kushiriki katika utawala wa nchi, kwa maana national governance.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki mafunzo hayo wamesema elimu hiyo walioipata itasaidia kuelimisha vijana wenzao watakaporejea kwenye maeneo yao.
Kikubwa nimejifunza masuala mazima ya kijana ana fursa gani au kijana ana nafasi gani katika kutatua migogoro katika jamii yake, lakini nimejifunza pia kwamba si wazee tu ama si elimu fulani ambao wanatakiwa wawe viongozi, bali na vijana ni nafasi au ni nafasi yetu.
Hizi ishu za uongozi zinaanzia hata pale pale chuoni, mtu kujitokeza kugombea nafasi ya UCR class representative au kujitokeza kugombea ubunge, kugombea ugavana na masuala kama hayo, urais wa chuo. Kwa hiyo hivi vitu visije kuanzia baada ya sisi kutoka chuoni kwenda kwenye jamii. Hivi vitu tunategemea tuanze navyo tukiwa pale chuoni.
Baadhi ya mambo ambayo tumeyajadili na kupata suluhisho ni namna gani vijana wanatakiwa kupewa kipaumbele na nafasi katika mambo ya uongozi.
Wanachama wa chama cha ushirika wa wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu cha Mgusu chenye makao yake mkoani Geita wametakiwa kuendelea kushikamana na kuwa wamoja kuelekea uchaguzi wa viongozi wa ushirika huo ili kuhakikisha wanapata viongozi sahihi watakaowaongoza. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu kutoka Geita, Joel Maduka.
Akizungumza katika kikao cha kawaida cha ushirika huo, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoani Geita, Dolini Mwanli, amewataka viongozi watakaochaguliwa kuhakikisha wanakuwa waaminifu na kuendeleza jitihada zilizofanywa na viongozi waliopita.
Na endapo utachaguliwa na wanachama kuwa kiongozi kwenye hiki chama, hakikisha unakuja kufanya kazi wenzio walioianzisha kazi nzuri. Usishabikie tu kafikiri, kwa sababu kuna kupoteza muda binafsi. Hakuna mali kama muda. Hakuna mali kama muda wa kuwatumikia watu wengine bila maslahi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa ushirika huo Masabire Modesti amesisitiza umuhimu wa wanachama kuwa wamoja na kuepukana na makundi na maneno yanayoweza kusababisha mgawanyiko.
Maneno yake anasema, mara nimetoka Geita nimekuta wanaongelea kwa mkuu wa wilaya, sijui Mgusu inataka kuuzwa. Hiyo yote ili watafute mbinu ya kuweza kuchangiwa hela na kwenda kuzima kesi, kwamba kesi inatakiwa tuifuatilie, lakini zilikuwa ni mbinu za upigaji. Na kuna watu hapa ni wanachama, mnatumika vibaya. Kama kuna mtu fursa kikosa ya kupata kudhamini Mgusu au kupata masilahi kwenye Mgusu, usitumie token ya kununua watu. Naomba sana, mtu unapotaka kuambia watu, waambie kitu ambacho na ushahidi nacho.
Naye katibu wa ushirika huo Zakaria Nshoma akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mradi wa kiwanda cha uchenjuaji wa madini ya dhahabu CIP amesema wanatarajia kuzalisha gramu 1000 za dhahabu kwa mwezi pamoja na kupata leseni mpya. Baadhi ya wanachama wamepongeza juhudi za bodi hiyo katika kuendeleza miradi ya ubunifu na maendeleo ndani ya ushirika huo.
Fanikiwa kujenga mradi wa uchenjuaji wa Logo CIP na kufungua kazi rasmi tarehe 3 mwezi wa 8 2025 ukiwa na utimilifu kwa 100%, ambapo tunatarajia uzalishaji wa gramu 1200 kwa mwezi. Uzalishaji huu ni sawa na kilo 1 na gramu 200 kila mwezi. Tumefanikiwa kupata leseni za uchimbaji ndogo ndogo 12, yani PML, zilizoko Kigosi, Bukombe na Mbogwe, ambapo mpaka sasa tunasubiri namba ya malipo ili tuweze kulipia na kuanza kuzifanyia kazi.
Vitu alivyovifanya nikiwa kwenye kundi hilo, nimemuunga mkono mpaka leo. Nasema Msumba binafsi mimi kama mimi, hata kimaisha ananizidi mbali, anawaza mbali sana huyu baba.
Kwa ujumla, wanachama wa Mgusu Mine wamesisitizwa kuendeleza mshikamano wa pamoja ili kufanikisha malengo ya maendeleo ya ushirika, huku wakiahidi kushirikiana na viongozi watakaochaguliwa katika kusimamia rasilimali na miradi ya kimaendeleo.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoani Singida limeanza operation maalum ya kuwasaka na kuwachukulia hatua watu wote wanaojihusisha na uharibifu wa miundombinu ya umeme pamoja na wizi wa nishati hiyo. Kwa undani wa taarifa hiyo anao Amini Nyaungo.
Zoezi hilo linaendelea ambapo eneo la Minga manispaa ya Singida limebaini mtu mmoja ambaye alichepusha umeme ambao mhandisi Lugano Mwakanyala anatueleza hatua inayofuata baada ya kubaini tukio hilo.
Kwenye zoezi la ukaguzi wa miundombinu yetu kwenye mkoa wetu wa Singida na wilaya zake zote. Leo hii tuko kwenye eneo la Minga. Tumefika kwenye eneo hili, tumeweza kukagua na kumbaini mteja wetu akiwa ana mita ambayo haitambuliki, tunasema ni illegal service line. Tupo tumefanya mahojiano naye na hatua ambayo tunaenda kuchukua kwa sasa, cha kwanza ni kumkabidhi fomu ya ukaguzi ambao tumeufanya, lakini baada ya hapo tutakata umeme na kung'oa mita, kwa sababu hii mita hatuitambui na haikufuata taratibu za kuunganishiwa.
Aidha, kwa upande wa Agustino Shirima ambaye yeye yupo katika kitengo cha udhibiti mapato, amesema namna mtu huyo alivyochepusha umeme.
Kwamba amefanya wizi wa umeme na amebypass mita yetu kama mnavyoiona. Mita ina upande wa input na ina upande wa output. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mteja amebypass mita kwa kuunga jumper upande wa input na upande wa output. Kwa maana mteja anakuwa anatumia umeme direct.
Je, kwa upande wa aliyekamatwa naye anasemaje?
Tumekamatwa kuhusu luku, wakati si luku lenyewe tumelikuta, hatujui tunachoendelea. Si toka mwaka jana mwezi wa 9. Hapa tumepangisha, tumelikuta ili luku liko hapa mwaka jana. Sisi sio wenye nyumba. Ukifanya hivyo anatakiwa tu wakatiwe umeme.
Shirika hilo limeahidi kuendelea na operesheni hiyo katika wilaya zote mkoani Singida hadi vitendo vya hujuma vya wizi wa umeme vitakavyokoma kabisa.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Jafo azitaka taasisi za uwezeshaji biashara zilizo chini ya wizara hiyo kutokuwa kikwazo kwa wafanyabiashara.